Luka sura ya 24 na mstari wa 45, 44 anawaambia, ilinipasa nitimiziwe yote niliyoandikiwa katika Torati, katika Zaburi na katika manabii, ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka. Unaona?
Amina.
Na kwamba ndipo akawafunulia akili wapate kuelewa na nini na maandiko.
Upate kuelewa maandiko.
Umeona hicho kwamba kuna watu ambao ni kweli wanasoma kwenye vyuo huko vya mabiblia huko.
Amina.
Sasa ngoja tuulizane.
Amina.
Romani wana chuo chao. Roman Catholic wana chuo chao cha theolojia.
Amina.
Anglikana wana chuo chao cha theolojia. Lutheran wana chuo chao cha theolojia. TAG wana chuo chao cha theolojia. EAGT wana chuo chao cha theolojia. Redeemed wana chuo chao cha theolojia. Pentecost wana chuo chao cha theolojia. Sabato wana chuo chao cha theolojia. Sasa katika hivyo vyuo vyote, chuo kipi ni cha kweli? Umeona? Kwa sababu Mkatoliki anasimamia mapokeo yake kuwafundishia watu wake, na Msabato na MTAG ni vile vile.
Amina.
Sasa Roho Mtakatifu hapa yuko wapi?
Amina.
Wakati sasa Roho Mtakatifu ameshafunua maandiko haya yapo na akaweka vipawa kwa watu ambao ndio waweze kuwafundisha watu wake. Sasa watu hawana kile kipawa cha Roho Mtakatifu, bali wana elimu za wapi?
Mtakatifu. Za chuoni.
Za chuoni.
Amina.
Kijana, umesikia? Wana elimu za wapi?
Za chuoni.
Kile kipawa cha Roho Mtakatifu hakipo, ndio maana maandiko wanashindwa kuyafahamu kwa sababu hawakumpokea yule Roho wa kweli.
Amina.
Wampokea roho ya wapi? Ya dunia, ambayo inashindwa hata kufumbua mafumbo ya Mungu.
Ya dunia.
Paulo anasema Korinto wa kwanza 2:10, sisi tumepokea Roho wa Mungu ambaye katika huyo tumpata kuyafumbua mafumbo ya Mungu. Hatukupokea roho ya dunia.
Amina.
Umeona?
Amen.
Kwa hiyo ujue hivyo kuna roho ya dunia.
Na roho ya Mungu.
Kwa roho ya dunia sio nyingine, ni roho ya shetani ambaye ni baba wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Kwa hiyo anapindua pindua mambo.
Maneno.
Haya. Andiko lingine, Zekaria sura ya 14.